Mheshimiwa Aisha Rose Ndogoli Matembe, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kwanza kabisa kuuliza swali la nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa hospitali ya wilaya ya Singida Vijijini inakabiliwa na ukosefu wa gari la kubebea wagonjwa, je, ni lini serikali itapeleka gari katika hospitali hii ili kuokoa vifo vya kina mama wajawazito na watoto? Swali la pili, kwa kuwa kituo cha afya cha Sepuka kipo pembezoni na hakina gari la kubebea wagonjwa, je, ni lini serikali itapeleka gari katika kituo hiki cha afya? Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Aisha Rose Ndogoli Matembe, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba hospitali ya halmashauri ya Singida Vijijini inahitaji gari la wagonjwa na serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwajali wananchi wote katika halmashauri zetu kote nchini itapeleka magari ya wagonjwa ndani ya mwaka huu wa fedha au mapema mwaka ujao wa fedha, ikiwemo halmashauri hii ya Singida Vijijini. Lakini kuhusiana na kituo cha afya cha Seguka ambacho kiko pembezoni, Mheshimiwa Spika, tumefanya tathmini ya kuona vituo ambavyo viko pembezoni ambavyo vinahitaji magari ya wagonjwa vitapelekewa magari ya wagonjwa. Lakini ni kweli Mheshimiwa Spika kwamba Mheshimiwa Aisha Rose Ndogoli Matembe amekuwa akifuatilia sana masuala ya maendeleo ya wananchi wa mkoa wa Singida na wa Tanzania kwa ujumla. Nimhakikishie kwamba tutaendelea kumpa ushirikiano.